Moja ya vitu ambavyo vimekuwa maarufu sana katika kipindi cha hivi karibuni na ni mara tu baada ya kumalizika kwa Simba Day ni kitu kimoja ambacho alikifanyaga Ahmed Ally, ile ya mlete mzungu hatujamaliza, ikawa maarufu sana, lakini mpaka wimbo ukatungwa na ukawa maarufu na umekuwa sehemu ya kiburudisho sana wimbo huu wa Mlete Mzungu. Ninaye hapa Viwalo Viva, mtunzi na mwimbaji wa nyimbo ile, ambaye atuambie leo, japo yeye ni mwananchi na leo amekuja kutazama mchezo kati ya Young African dhidi ya Mtibwa Sugar. Bana Viwalo, vipi?
Poa na fresh.
Mambo mazuri?
Poa kabisa.
Bana, hatujamaliza.
Mlete mzungu.
Hivi kwa nini uliamua kuja na ile idea mwanangu?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kuwa hai mpaka sasa hivi. Idea ya mlete mzungu, kwa sababu sio mzungu tena, mzungu.
Ni mzungu.
Idea ile bwana, kwa sababu kabla ya nyimbo ya mlete mzungu hii kulikuwepo na nyimbo ambayo ilitakiwa nitoe. Umeona? Kwa ikaja kupita ile Simba Day. Imepita Simba Day, kuka kuna kauli Bugatti, ile kauli akawa kama yani kama anaikejeli fulani ile kauli ya. Mimi nikaiangalia ile kauli nikasema mbona kama hii kauli naweza nikafanyia kitu. Mimi kweli nikaingia studio kwa sababu mimi ni producer afu pia msanii. Nimeingia studio pale, mimi wakati wanitengeneza tengeneza sasa beat yangu tu, beat tu ya ushubwara ushubwara tu, sio beat ya serious wala nini. Nikawa natengeneza tengeneza beat. Sasa ile nikawa naimba mlete mzungu, mlete mzungu. Sasa nikasema hii mlete mzungu mbona kama itakuwa haikai yenyewe kama yenyewe.
Nakuja
Kwa nini nisiongezee kitu hapa alafu baadaye nije kuvalisha verse? Ikabidi nianze sasa hatujamaliza wana Simba mlete. Kitu kikaitika.
kitu kikaitika.
Ikabidi beat nika export pale, nikaweka studio 1, nikarekodi nyimbo ikawa ndo kama hivyo na watu wameipokea vizuri.
Mapokeo yake labda yamekupa hamasa kiasi gani?
Mapokezi ni makubwa sana kwa sababu ni kitu ambacho kwanza ni kwa sitarajii. Ni kitu ambacho ni kwa sitarajii. Ujue sio kazi ndogo au sio kazi nyepesi ufanye kitu ambacho kikubalike na Simba afu kikubalike na Yanga, yani wote kwa pamoja, watu wawili. Lakini mimi nimepata bahati hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikamshukuru Mungu vile vile kwa sababu naweza nikasema muda mwingine ni neema zake mwenyewe kaamua mimi anibariki kwa staili hiyo.
Kwa namna ambavyo umetoa wimbo ule ambao umekubalika karibu pande zote, lakini imekuwa kama ni kejeli kwa Simba, wakati Simba wenyewe ni kama wameipokea kama sehemu ya kiburudisho kwao. Ukikutana na mashabiki wa Simba ambao wanakufahamu, nini ambacho cha kwanza kimekuwa kama wanazungumza na wewe cha kwanza kabisa wakati wakiwa wanafuatilia wimbo wako,
Kwanza mpaka sasa hivi watu wa Simba wanajua wao niliwaimbia wao. Yaani baada ya yule mzungu kufunga iligeuka ndo kama nyimbo yao.
nyimbo yao?
Kwa sababu mwanzo walipokea yani tofauti. Wakawa wanatukana sana kwenye Instagram kwa sababu nilivyotoa wao si walikuwa bado ilikuwa ni kauli ambayo bado yani kama wanachekwa wanafanya nini. Kwa ile hali fulani hivi wakawa wao hawapendi. Umeona? Sasa yule mzungu alivyokuja kufunga baadaye sasa yule Ahmed Ally mwenyewe akaona basi kauli inaweza ikawa ndo ikawa fursa kwa upande wangu mimi. Hivyo kweli baadaye ikaja kutoka, nakumbuka ilikuwa ni clip ya MC Galabi. Ile clip ile alitengeneza akiwa kwenye kazi zake za OMC. Sasa baadaye ile clip akaiposti kwenye mtandao wake. Sasa ujue kitu kinavyokuwa kina trend, alafu kile kitu kikiwa ni cha kwako, alafu watu wakawa wanaposti, hata kama yule aliyeposti hajakutagi, kuna watu ambao wanakuwa wanaingia kwenye ile page wanaona, alafu wanakuwa wanakutagi wewe.
Wanaona
Kwa hiyo ukiingia lazima unakutana na zile tag zile. Sasa baadaye nadhani Ahmed Ally mwenyewe alikutana na tag kwa sababu pale walikuwa wanamtag na yeye, wananitag na mimi pamoja na mimi. Baadaye Ahmed Ally akaichukua ile clip na yeye akaipandisha. Sasa ile kuipandisha kwenye page yake
wana Simba wakaipokea.
ikawa ndo kama kawaaminisha mashabiki wa Simba wote, na wote kweli wakawa wameipenda ile nyimbo, ikaanza sasa kupendwa kote kote, Simba Yanga, Simba Yanga.
Inaweza ikawa miongoni mwa nyimbo ambazo zimekunufaisha zaidi katika toka umeanza kuzitumikia ama kuimbia Young Africans.
Ya, kwa sababu nimeongeza mashabiki wengi. Siwezi kusema kwamba nimepata kipato au nimepata sijui mali nimefanya nini, lakini ujue siku zote ukiongeza mashabiki kwenye kitu chako ambacho unakuwa unakifanya, mashabiki ndo wanaoleta hela. Kwa hiyo naamini mashabiki niliwaongeza kwenye hii nyimbo ya Mlete Mzungu ndo mashabiki ambao watakuja kuniletea hela kadri jinsi ambavyo mimi nitaendelea kupambana.
Bana, shukrani.
Asante.